Wachezaji wetu wa ndani tuwaondoe kwa thamani za kawaida, alafu sisi tukienda kusajili tunatarajiwa pesa nyingi, pesa kubwa tuzitoe, of which is not, sio kitu kizuri. Lazima tuwathaminishe wachezaji wetu, lazima tuwape thamani wachezaji wetu kama Young Africans ambayo inaonesha MZIZE ni mchezaji mdogo, MZIZE ni mchezaji ambaye yuko kwenye prime age yake, MZIZE ni mchezaji ambaye sasa hivi yuko kwenye fomu nzuri, MZIZE ni mchezaji ambaye anakofa vitu vingi, unamtoaje kirahisi? Kwa Young Africans wanaonesha kwamba wapo sahihi, na MZIZE leo ameonesha kwamba Young Africans wapo sahihi kudai kiasi kikubwa cha pesa ili aondoke. Si umeelewa? Mimi nimemshangaa sana yule madam ambaye alikuwa anajaribu kuongea as if kama kuitia chuki Young Africans, kuichafua Young Africans, na ubaya au kitu kizuri leo kimekuja kujibiwa uwanjani. Unakuja kusema value ya MZIZE ni ndogo, haipasi kufika huko. Mwisho wa siku MZIZE anaonesha value yake ni ipi, na Young Africans wanaonekana kwamba wako sehemu sahihi kudai kiasi cha maana. Sisi mbona tukienda katika mataifa hata tunatakiwa hela nyingi sana. Kuna muda tunashindwa hata kununua wachezaji. Uongo ukweli? Ni kweli tunashindwa kununua wachezaji. Kwa nini wachezaji wetu tunaotoa kwa bei rahisi? Kwa nini wachezaji wetu hatuwapi thamani? Sisi Young Africans tunataka tuseti standard, wachezaji wa Kitanzania wathaminike. Ukimchukua mchezaji wa Kitanzania mwenye uwezo, mwenye quality kubwa, lazima utoe pesa. Hii tunamtengenezea mazingira mazuri wakina Faisali, tunatengenezea mazingira mazuri wakina Kagoma, wachezaji na wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi, si umeelewa? Yaani mchezaji wako lazima umpe thamani, na anaompa thamani mchezaji kwa sasa kwenye vilabu ni vilabu, sio timu ya taifa. Timu ya taifa anacheza lakini hawezi kufanya biashara. Kwa biashara zinafanywa na vilabu, na vilabu ndio vinatakiwa viwape thamani wachezaji. Ndio Young Africans wanachokifanya. Mlitaka MZIZE aondoke tu kirahisi rahisi. Alafu sisi tukitaka wachezaji kwao tunachukulia kwa bei kubwa.
Hapa kuna mtoto kautaka.
Sio kufikia, anazidi hata hiyo thamani MZIZE. Watoe pesa. Sisi tukienda kwao tunazungumza na pesa. Tukikosa pesa wanatunyima wachezaji, na wao wakija kwetu waje na pesa. Wachezaji wa Kitanzania wana quality, wana thamani kubwa. Full stop. Ifike wakati lazima wachezaji wetu wawe na thamani. Sio umeelewa? Uongo. Hawa wanaongea wanataka kubishana. Mimi nataka niongee ukweli, si umeelewa? Nataka niongee ukweli. Anachokifanya yule madam, sawa? Ule ni usabanga, ni udalali. Mchezaji kama Clement MZIZE, Yanga wanajua walipomtoa. Wamemtoa mbali, hakuna mtu anafahamu. Amefika pale alipofika, wao ndo wanamshikia juu. Leo hii unataka unufaike na MZIZE kuliko Young Africans ambayo imestruggle naye, imemtoa huko Tandahimba ndani. Wewe leo hii unataka upate faida kuliko Young Africans. Una force biashara ifanyike unavyotaka wewe. Sio kweli, sio umeelewa? Ni